Wonder what I see in your future? Possibility.
Why are you doing this?
There are other ways to save lives.
So much you don't know.
Teach me.
Movie ya pili ya Dr. Strange inayoitwa Multiverse of Madness inatoka wiki ijayo tarehe 4 mwezi wa 5 hapa mjini Seoul. So nimeona ni muda mwafaka wa kufanya review ya Dr. Strange Part 1 iliyotoka mwaka 2016. Binafsi ni moja ya movie ya Marvel ninayoipenda zaidi, kuanzia story, acting hadi CGI. So, Dr. Strange ni nani hasa? Dr. Strange jina lake full kabisa anaitwa Dr. Stephen Strange. Mchizi alikuwa neurosurgeon. Kwa lugha ya Kiswahili ni daktari anayehusika na upasuaji mfumo wa ufahamu na neva. Na kwa wale wanamjua Ben Carson au walipata nafasi ya kusoma kitabu chake cha Gifted Hands au walipata nafasi kuangalia movie yake Gifted Hands, wanaweza jua kuwa hii specialization ya udaktari inahitaji mtu alikuwa na akili kubwa sana. Na tunakumbuka Ben Carson alikuwa mtu wa kwanza kabisa kutenganisha mapacha waliunganishwa na ubongo. Dr. Stephen Strange alizaliwa New York, alikwenda chuo kikuu cha Columbia, alipata degree ya udaktari MD na udaktari wa falsafa PhD. Tukiachana na upeo mkubwa wa akili, pia alikuwa na photographic memory. Kwa lugha rahisi ya Kiswahili, Dr. Stephen Strange alikuwa na kumbukumbu kali sana ambazo zilikuwa zinafananishwa na picha, yani akiona ameona. Tukija katika sini ya kwanza kabisa, tunakutana na mchizi mmoja anaitwa Kaecilius ambaye alikuwa na cheo cha umasta wa kichawi. Na uchawi tunaozungumzia hapa si ule uchawi wa Makolo FC au uchawi wa Gombashi, ni uchawi fulani unaohusiana na fizikia au unajimu ambao kwa lugha ya mashenzini tunaita astrophysics, yani muungano wa physics na astronomy. Na pia waliungana kitu kinaitwa fringe science. Kwa wale mliopata nafasi ya kuangalia Fringe TV show, mnaweza kunielewa ninachozungumzia hapa. Kaecilius alikuwa kiongozi wa grupu inaitwa Zealot ambayo ilijitenga kutoka kwenye kundi jingine la wachawi lililokuwa linaongozwa na mhenga wa kwanza, kwa lugha ya mashenzini walikuwa wanamuita The Ancient One. Mchizi alikuwa anatafuta kitabu kimoja kinaitwa Cagliostro ambacho kilikuwa kina maelezo ya uchawi wa kumleta kiumbe mmoja ulimwenguni anaitwa Dormammu. Na kwa nini hasa alikuwa anataka kumleta Dormammu duniani, na Dormammu ni nani hasa? Hii nitaeleza baadaye. Kwa upande mwingine, Dr. Strange alipata ajali mbaya sana alipokuwa anaendesha Lamborghini yake. Hii ajali iliharibu sana neva za mikono yake. Hii inamaanisha sasa hawezi tena kufanya operation na hawezi kuendelea na kazi yake ya udaktari. Hii issue ilimharibu sana kisaikolojia kwa sababu alikuwa anajiamini na aliamini kuwa hakuna kitu chochote ambacho kitamtingisha maishani. Katika mishemishe za kujaribu kupona alitumia pesa nyingi sana kwa kufanya matibabu ya majaribio bila mafanikio. Ila siku moja wakati anafanya mazoezi ya viungo aka physical therapy, nesi wa mazoezi ya viungo alimwambia kuwa kuna mgonjwa hapa aliparalyze kuanzia kifuani hadi chini miguu na mikono pia ilikuwa haifanyi kazi, ila kwa msaada wa mazoezi ya viungo aliweza kupona. Kutokana na Dr. Stephen alikuwa mtaalamu na daktari wa mfumo wa fahamu, hakuamini kabisa mtu aliyeparalyze baada ya kuvunjika C7 na C8 anaweza kupona na kurudi katika hali yake ya kawaida. Ila baada ya majaribio yote kushindikana, kwa hatua ya mwisho kabisa Dr. Stephen Strange anaamua kutafuta faili la huyu mgonjwa na kutafuta kulikoni na aliwezaje kutembea tena. Dr. Strange anaamua kukutana na mchizi aliyepona baada ya kuparalyze. Mchizi alikuwa anaitwa Jonathan Pangborn na muda huo alikuwa anacheza basketball, ikimaanisha mchizi alikuwa yuko fresh na anapiga mzigo kama kawaida. Baada ya Pangborn kumuona Dr. Strange anamtambua na kumwambia kuwa anamkumbuka kuwa ni daktari aliyekataa kumuona kutokana na ugonjwa wake. Dr. Strange anamwambia kuwa ugonjwa wake kisayansi ulikuwa hauna tiba na anashangaa hadi sasa yuko fresh na amekuja kufahamu ni matibabu gani hasa aliyofanya na kupona kabisa. Baada ya Pangborn kumuona Dr. Strange akiwa kwenye maumivu, anaamua kumpa siri kuwa ili aweze kupona inabidi aende Nepal kwenye safu za milima ya Himalaya. Sehemu moja inaitwa Kamalitaji, atapata msaada. Ila huo msaada utakuja na gharama kubwa pia, na anamwambia ili aweze kupona kwanza lazima ajifunze kutenganisha akili na mwili, kwa sababu akili ni nothing bila mind, na ukiweza kupona kiakili basi mwili pia utapona. Na hiki kitu ndicho utachojifunza zaidi ukiingia pande za Nepal. Safari ya kuingia pande za Nepal ilianza mara moja, na huko anakutana na mchizi mmoja anaitwa Mordo ambaye kwa muda huo alikuwa ni master katika uchawi. Waliopata nafasi kuangalia 12 Years of Slaves wanamkumbuka mchizi. Ndani ya Kamaritaji anakutana na mwenga wa kwanza Case Ancient One. Hapa kidogo yalianza mabishano ya kifalsafa. Dr. Strange alimuuliza aliwezaje kumponya Jonathan Pangborn na kuweza kutembea tena. Hapa mwenga wa kwanza anamjibu kuwa ukiweza kukontrol akili yako basi seli zako za mwili zinaweza kuponya mwili wako. Hii kitu kitaalamu na kwa lugha ya mashenzini na kwa mtazamo wa Dr. Strange aliita psychosomatic.
Ila kiuhalisia ilikuwa zaidi ya psychosomatic, kwa sababu nguvu ya uponyaji ilitoka katika dimension nyingine kabisa. Tunapomzungumzia dimension, kwa wale watu waliosoma physics wanaweza kunielewa kisera, ila kwa sisi wenye F za physics form 2 nitatumia neno ulimwengu. Yaani hizi nguvu za uponyaji hazihusiani kabisa na biolojia ya mwili wa binadamu, bali nguvu ilikuwa inatoka katika ulimwengu mwingine kabisa. Kwa wale wanaoamini dini au ushirikina, unaweza kusema ulimwengu wa kiroho. Kwa hapa Dr. Stephen Strange alikuwa kama Tomaso, hakuamini kabisa maelezo ya Mwanga wa Kwanza hadi Mwanga wa Kwanza aka Ancient One alipotenganisha roho na mwili wa Dr. Strange. Ulimwengu ambao roho inaishi bila mwili wanaita Astral Dimension, ila kwa sisi tuite tu ulimwengu wa kiroho. Ila kama nilivyosema mwanzo, nguvu za wachawi wanaipata kutoka ulimwengu nyingine kabisa, na hizi ulimwengu zipo nyingi zisizo na idadi. Kwa wale watu wa physics wanasema infinite dimension. Dr. Strange akaanza kujifunza uchawi. Alisoma vitabu vingi sana, kimojawapo kilikuwa kinaitwa Key of Solomon, yani ufunguo wa Mfalme Suleiman. In short, hiki kitabu kiliandikwa na wachawi wa Kiyahudi na Kiarabu, na pia kuongezwa mambo mengine na wachawi wa dola ya Kirumi. Kwa upande mwingine, Kaecilius alikuwa anapiga ramli ili kumkaribisha Dormammu ambaye anatoka katika ulimwengu wa giza aka Dark Dimension. Na ili aweze kufanya hivyo, yeye na wafuasi wake wa Zealot walijipiga chapa ya uchawi mweusi ambao ilitoka katika peji walioiba katika kitabu cha Cagliostro. Tukirudi katika Tamilitaji nchini Nepal, Dr. Stephen Strange alikuwa ni fast learner, alijifunza vitu vingi sana kwa muda mfupi. Kutokana na hilo, alijifunza uchawi kutoka kwenye kitabu cha Jicho la Agamotto, ambalo hili jicho linaweza kubadilisha muda, yani unaweza kwenda future ukarudi present au ukaenda past. Kwa watu ambao wanapenda sana science fiction, hii kitu kwa lugha mashenzini tunaita bending in time. Tumeona hii kitu kwenye movie za time travel kama Terminator au Tenet. Nikipata muda nitazivunja vunja hizi. Au concept nyingine inaitwa bending in space. Tumeona hii kitu ndani ya Inception. Baadaye anakuja Mordo anamuonya kuhusu kutumia jicho la Agamotto, anamwambia unapobadilisha muda unasababisha ulimwengu wetu na ulimwengu nyingine zinazotuzunguka kuwa unstable. Tumeona ya madhara ndani ya Loki. Pia tumeona hii kitu ndani ya Spider-Man No Way From Home. Na tutaona madhara mengine makubwa zaidi kwenye Doctor Strange Part 2, The Multiverse of Madness. Na Master Wong anaongezea hapa kuwa kazi yao kama wachawi ni kulinda nguvu za asili na si kuzibadilisha. Kwa wale wanapenda sana physics na special relativity, kuna TV show ya Kijerumani inaitwa Dark. Ina vitu vingi sana kuhusu hii falsafa. Katika mabishano, Dr. Stephen Strange anadimandi kujua wao hasa ni kina nani na nini kazi yao ndani ya ulimwengu. Master Wong anaelezea hapa kuwa kazi ya group kama Avenger ni kuilinda dunia kutoka kwa mashambulizi ya kimwili. Ile inapokuja swala la mashambulizi ya kiroho, basi wao ndio kazi yao kulinda na kuitetea dunia dhidi ya mashambulizi machafu yote ya kiroho, na wamekuwa wakifanya hivyo kwa zaidi ya miaka elfu na elfu. Na ili kulinda dunia, mwenga wa zamani sana Agamotto alijenga sehemu kuu tatu takatifu hapa duniani. Moja ilikuwa Hong Kong, nyingine ilikuwa New York na nyingine ilikuwa London. Kwa pamoja, hizi ngome tatu takatifu zinatengeneza ngao nzito kabisa inayolinda dunia dhidi ya uvamizi wote wa kiroho. Kwa sababu ngao zinalinda dunia, basi ni kazi ya wachawi kulinda ngome takatifu. Na hapa tunapata mwanga kuwa ili Master Kaecilius na kundi lake la Zealot wamuingize Dormammu kutoka ulimwengu wa giza kuja duniani, basi bila shaka lazima waue nguvu ya ngao, na kuua nguvu ya ngao lazima pia waangushe ngome hizi tatu takatifu. Na kitu cha kwanza kabisa alichofanya Kaecilius ni kuvamia ngome takatifu iliyopo London na kumuua Master ngome ya London. Na kwa bahati mbaya Dr. Strange alikuwepo wakati ngome ya London ilipoanguka, na hapa ndipo alipokutana na joho la kupaa aka The Cloak of Levitation. Na katika mapigano Dr. Strange anafanikiwa kumkamata Kaecilius, na hapa tunapata sababu hasa kwa nini Kaecilius anataka kuuleta ulimwengu wa giza wa Dormammu ndani ya dunia. Na sababu yake kubwa ni kuwa adui mkuu wa binadamu ni muda, yani muda unaozidi kwenda watu wanazeeka na kufa, na pia inafahamika chanzo cha uhai ndani ya dunia ni jua, na kuna theory za kuaminika ikitokea jua linakufa basi dunia pia inakufa. Kwa hiyo sasa ujio wa nguvu za giza za Dormammu ndani ya dunia utaleta maisha ya milele, yani hakuna kifo. Hii falsafa inafanana sana na falsafa ya movie ya Matrix, yani blue pill dhidi ya red pill. Kwa undani zaidi tutachambua next time. So kwa hapa Kaecilius anaamini kuwa binadamu ni watumwa wa muda na ni adui mkubwa wa binadamu, na njia pekee ya kuua muda ni kumleta Dormammu duniani. Na hapa Kaecilius anamponda Dr. Strange kwa kumfuata mwanga wa kale na mafundisho yake. Yani Kaecilius anasema mwanga wa kwanza ni mnafiki na anajua siri yake ya maisha marefu. Yani in short, mwanga wa kwanza anachota nguvu zake kutoka katika ulimwengu wa giza wa Dormammu, na hizi nguvu za giza ndizo zinazomsaidia kuishi miaka mingi. Kwa hiyo sasa Kaecilius anataka kuzileta hizi nguvu za giza za Dormammu ili kila mtu aishi milele. Baadaye tunaona Dr. Strange akimchana ukweli mwanga wa kwanza aka Ancient One kuhusu kutumia nguvu za giza ili kuongeza umri wake wa kuishi. Hiki kitu kilimuumiza sana Mordo, akahisi kila kitu anachokiamini si cha kweli. Wakati wa mabishano, Kaecilius na wafuasi wake Zealots wanavamia ngome ya New York, na mapigano yao yote yanafanyika katika ulimwengu wa kioo aka Mirror Dimension. Kumbuka, ulimwengu wa kioo ni ulimwengu ambao Unaweza kufanya uchawi au mazingaombwe bila kuwasili ulimwengu halisi wa dunia. Baada ya kufa kwa Mwanga wa Kwanza, tunaona sasa ngome mbili, London na New York, zote zishaanguka. Ngome pekee iliyobaki ni ngome ya Hong Kong, na ngome ikianguka inamaanisha Dormammu ataanza kuingia ndani ya dunia. Kwa bahati mbaya sasa, wakati Mordo na Dr. Strange wanaingia Hong Kong kwa ajili ya kulinda ngome ya Hong Kong, walikuwa wamechelewa. Ngome ilikuwa imedondoka na Dormammu alikuwa ameshaanza kuingia duniani. Kulikuwa hakuna njia nzuri ya kumzuia Dormammu. Kutokana na hilo sasa, Dr. Strange anatumia jicho la Agamotto kubadilisha muda kutoka sasa, yani present, kwenda nyuma, yani past. Hii kitu tuliona alipokuwa anachezea Apple kwa kutumia jicho la Agamotto. Kwa kutumia hii njia anaweza kurudisha ngome ya Hong Kong. Ila sasa atawezaje kumzuia Dormammu asiingie duniani? Dr. Strange kwa kutumia jicho la kupaa anaenda juu kukutana na Dormammu. Baada ya kukutana naye anatengeneza loop of time kwa kutumia jicho la Agamotto. Loop of time kwa kutumia lugha nyepesi, yani alitengeneza muda unaojirudia jirudia. Hiki kitu Dormammu hakukipenda, yani ilikuwa kama jela, yani hakuna maendeleo ya muda. Kutokana na hili sasa, Dr. Strange anamwambia Dormammu ili avunje loop of time, basi inabidi Dormammu aondoke duniani na kuchukua wachawi wote wanaotumia nguvu zake za giza. Baada ya kuiokoa dunia dhidi ya Dormammu, Mordo anaamua kutoendelea tena na kikundi kilichokuwa kinaongozwa na Mwanga wa Kwanza, akiamini ndio chanzo cha yote haya. Na pia anamwambia Dr. Strange kuwa ndio wamemshinda Dormammu na wafuasi wake, ila wamevunja sheria nyingi sana za asili, na kila wanapovunja sheria za asili aka natural law, basi lazima kuwe na madhara yake. Mwanga wa Kwanza alivunja sheria kwa kutumia nguvu za giza na almanusura atuletee janga la Dormammu, na Dr. Strange kutumia jicho la Agamotto lazima kutakuwa na madhara yake. Kutokana na hilo sasa, hayupo radhi kuendelea tena na kikundi cha wachawi, zeni anaondoka zake. Na hapa tunafahamu kuwa jicho la Agamotto ni moja ya Infinity Stone 6 ndani ya MCU. Kwa sababu jicho la Agamotto lilikuwa na uwezo wa kucheza na muda, basi waliliita Time Stone. Tunavyojua movie nyingi za Marvel zina post credits. Ukiachana na post credit ya Thor na Doctor Strange, post credit ya mwisho kabisa tunamuona Mordo akienda kumtembelea Jonathan Pangborn na kuamua kuzichukua nguvu zote za uchawi alizonazo. Mordo alikuwa anaamini kuwa uwepo wa wachawi wengi duniani ndio chanzo cha maafa yote haya. Kwa hiyo sasa kazi yake ni kupunguza idadi ya wachawi duniani.
Power has a purpose. Why are you doing this? Because I see at long last what's wrong with the world. Too many sorcerers.
Kwa hapa sasa nipo curious kidogo, part gani hasa Mordo ataplay ndani ya Multiverse of Madness? Kwa undani zaidi tukutane tena Alhamisi nitakapo review movie yote ya Doctor Strange Multiverse of Madness. Stay tuned.
Strange!